Baada ya kuona muda umekwenda na hawezi kuendelea kuwa kwenye sherehe tena, binti anaitwa Arya anaamua kutoka nje kwa ajili ya kutafuta usafiri, lengo lake likiwa aondoke na rafiki yake. Anapokea simu kutoka kwa mama yake ambaye anamuuliza ni muda gani atarudi nyumbani. Arya anajibu kuwa baada ya dakika 45 atakuwa amefika nyumbani. Wanaelewana na simu inakatwa. Anapojaribu kumpigia mtu wa taksi, ghafla anakabwa na wanaume wawili. Anafanikiwa kumshambulia mmoja wao, lakini aliyebaki anamdhibiti vizuri kabisa. Mlinzi wa klabu anatoka naye, badala ya kusaidia anaenda kusaidia kumteka Arya. Wanambeba na kumwingiza kwenye gari. Ndani ya gari wanakutana na kijana anayeitwa Mohit. Huyu mvulana ni mmoja wa wanafunzi wenzake na Arya, na amekuwa akimtaka Arya kwa muda mrefu bila ya mafanikio, na leo ameamua kusema kwa kaka yake ili kufanikisha jambo, ambaye naye alipojaribu kumtongoza Arya aliambulia patupu na kudhalilika pia. Hivyo wanachukua uamuzi wa kumteka na kuondoka naye. Njiani hawa jamaa wote wanne wanambaka Arya kwa zamu vile watakavyo. Baada ya hapo wanamtupa kwenye mtaro ulio pembezoni kabisa mwa barabara. Bila ya kujua kilichomkuta, mama yake anampigia simu Arya bila ya mafanikio. Anamfuata club lakini hamkuti, hivyo anaishia kutoa taarifa polisi, kwani ni zaidi ya masaa mawili yamepita tangu Arya aseme yuko njiani. Hapo kituo cha polisi anakutana na dingi mmoja hivi wa kuitwa DK. Dingi huyu anamwambia kuwa anaweza kumsaidia kumpata binti yake, kwani yeye ni jasusi wa kujitegemea. Ingawa ni kwa kusita, lakini mama Arya anachukua business card ya jasusi DK. Asubuhi inayofuata, Msamaria mmoja mwema anamkuta Arya akiwa mtaroni akiwa hana fahamu. Anatoa taarifa polisi, Arya anafikishwa hospitali. Taarifa zinamfikia moja kwa moja mama wa Arya ambaye anafika hapo hospitali akiwa roho juu juu. Anaenda kumtazama binti yake aliye mahututi kitandani na fahamu akiwa hana. Mama wa Arya anaumia na kulia kwa uchungu sana. Anapewa taarifa juu ya Arya kupigwa mande usiku uliopita. Hili linamliza zaidi. Vyombo vya habari vinatawaliwa na habari hii, na sasa kesi iko mikononi mwa askari mchapakazi Bwana Matthew Francis, ambaye anakutana na mama Arya na kujitambulisha, kisha kumwambia yeye ndio atafanyia uchunguzi kesi ya Arya. Baadaye mama Arya anatoa taarifa kwa mume wake ambaye amesafiri kikazi, huku akimuomba sana arudi. Siku chache zinapita, hatimaye Arya anapata fahamu. Mama Arya anaanza kumhangaikia na kumuuguza binti yake hadi anapopata nafuu. Baba Arya anarejea kutoka safarini. Yeye na Arya wanalia kwa uchungu sana wanapoonana. Baba Arya na mama Arya wanamuuliza Arya juu ya tukio zima. Arya anawaelezea vizuri kabisa na kusema walikuwa akimfanyia ukatili, huku akimwambia muite mama yako. Rafiki yake Arya anahojiwa na Matthew, lakini hana taarifa za kusaidia kesi hii kwa kuwa usiku ule alileweshwa na hakuwa na kumbukumbu yoyote ile. Matthew anapewa taarifa juu ya Arya kuwataja wahusika wa tukio lote lile, hivyo anaingia kila kona ya jiji, vichochoro vya mtaa na hata machimbo ya wahuni na kuwakamata wale wabakaji wote wanne. Kesi inaanza kuunguruma mahakamani huku ushahidi wa video ya Arya ukitumika. Ushahidi wa kila namna unatolewa, vuta ni kuvute inatokea. Watuhumiwa wanapoona kesi inataka kuwaelemea, wanatoa pesa kupindisha ukweli, na mwisho wa siku kweli wanashinda kesi ambayo ilisikilizwa kwa siku 37 na wanaonekana hawana hatia. Baba Arya anakasirishwa na maamuzi haya, hivyo anamshambulia mmoja wa wabakaji. Polisi wanamkamata na kwenda naye kituoni, ingawa baadaye mama Arya anamtolea dhamana. Matthew anawapa pole na kuomba radhi kwa kilichotokea na wao kushindwa kupata vidhibiti vya kutosha, lakini mama Arya anampuuzia na kushangaa ni kwa nini sheria inaweza kumkamata aliyempiga kofi mbakaji na kumwachia mbakaji aende zake. Mama Arya na baba Arya wanaporudi nyumbani wanakuta Arya akajifungia chumbani kwa uoga na akitaka kujidhuru. Wanavunja mlango na kwenda kumtuliza. Nyumba nzima inalia na hawana raha kabisa. Baba Arya anampa moyo mkewe na kumwambia Watakata rufaa tena kwenye mahakama kuu kabisa. Siku inayofuata Mama Arya anampeleka binti yake mdogo shule, lakini anashangaa kumwona mmoja wa wale wabakaji, yani Mohit, ameruhusiwa kuendelea na shule pale pale shule. Anapenda kulalamika kwa mkuu wa shule, mkuu naye anadai jambo liko nje ya uwezo wake. Baadaye Mama Arya anajaribu kumfuatilia Mohit ambaye yuko na pikipiki. Lengo lake kubwa ni kumgonga na gari ili aangamie kabisa, lakini mwisho wa siku yeye ndio anaponea chupu chupu kugongwa na gari kubwa. Anarejea nyumbani kwake akiwa amekasirika sana. Baba Arya anashangaa ni kwa nini gari limekwaruzika. Mama Arya anamwambia inabidi Arya ahame shule kwa sababu Mohit ameruhusiwa kuendelea na masomo pale shuleni. Hili linamvunja moyo sana Baba Arya. Baada ya kupasua kichwa kwa mawazo, Mama Arya anamkumbuka jasusi wa kujitegemea yule wa kuitwa DK. Anachukua mawasiliano na kumtafuta. Mama Arya anakutana na DK na kumpa kazi ya kufuatilia taarifa za wabakaji. Na sasa wanaanza na mbakaji aitwaye Babu Ram. Baada ya DK kufuatilia kwa kina, anakutana na Mama Arya kwa siri na kumpa taarifa juu ya wapi na ni muda gani anakuwepo Babu Ram. Mama Arya anakutana na makahaba na kuwapa kazi ya kufanya. Jioni yake Babu Ram akiwa amelewa tila lila, anaitwa na moja wa wale makahaba ambaye yuko ndani ya bajaji. Anamfuata kwa hamu kubwa. Kahaba wa pili naye anaingia pia kwenye bajaji. Babu Ram yuko katikati yao na wanaishia kumteka. Asubuhi inayofuata Babu Ram anajikuta katupwa mtaani. Anafika nyumbani kwake, anakutana na ugomvi mkubwa wa mke wake ambaye analalamika ni wapi alikuwepo usiku mzima. Babu Ram anampuuzia mke wake na kuelekea chooni. Hii ni kwa kuwa amebanwa sana na haja ndogo. Kufika huko anagundua kuwa amekatwa sehemu za siri. Anachanganyikiwa na kuishia kujibamiza hadi kupelekea kifo chake. Taarifa zake zinatoka zinamfikia Arya ambaye anaanza kupata nafuu kwa hiyo taarifa ya kilichomkuta Babu Ram. Kwa upande wa pili, Bwana Matthew Francis anaamini kifo cha Babu Ram ni kisasi kutoka kwa Baba Arya, hivyo anamfuata kumhoji. Baba Arya anakana na kusema anatamani yeye ndo angehusika kufanya hilo jambo, lakini ameamua kupambana nao mahakamani. Matthew anaondoka akiwa hamwamini Baba Arya, hivyo anampa msaidizi wake kazi ya kumfuatilia Baba Arya. Mama Arya akiwa na DK wanakutana tena kwenye sehemu yenye faragha, na safari hii DK anamwachia Mama Arya flash. Mama Arya anaenda kufungua flash ambayo ina video ndani yake ikielezea zaidi kuhusu wabakaji wawili, Mohit na kaka yake ambaye ni binamu yake aitwaye Charles Diwan, ambaye anamiliki mali za urithi na ile klabu waliomtekea Arya. Kubwa zaidi, anajua kuwa Charles ni mpenda mazoezi ya kunyanyua vyuma na anatumia sana supplements. Anajua ratiba yake vizuri na pia anafahamu kuhusu Mohit ni mtoto wa marubani wa ndege ambao muda wote wanasafiri. Hivyo Mohit hutumia muda mwingi na Charles wakitembeleana majumbani. Mama Arya anachukua mbegu za matufaa au maepo na kuzisaga kupata unga. Anatoka na kumkuta Baba Arya akiwa anahangaika kupata mawakili, lengo ni kuifufua na kuipambania kesi ya Arya. Anamwaga mumewe kwamba anaenda kununua vitu vya jikoni na matunda, pia atakawia kurudi. Anaondoka, lakini huku nje yupo msaidizi wa Matthew akitoa taarifa juu ya Baba Arya kuwa hajatoka nje na hana wageni. Mama Arya anaenda zake. Matthew anamsisitiza msaidizi wake kuwa aendelee kumtazama Baba Arya. Mama Arya anafika nyumbani kwa moja wa wabakaji, yani tunamwongelea Bwana Charles. Kiujanja ujanja anamdanganya fundi, wanafungua mlango. Anaingia na kuzima CCTV kamera kisha kufuta data zake. Anafanikiwa kupata supplement anazotumia Charles, anazichanganya na ule unga wa mbegu za matufaa. Kesho yake Charles anatumia supplements zake bila ya kujua. Baada ya muda anapoteza nguvu na kupooza kabisa. Mohit anapewa taarifa juu ya binamu yake kupooza. Anatoka kwa haraka. Mama Arya anaingia nyumbani kwa Mohit akiwa na matufaa yaliyokatwakatwa. Anafika ndani na kukaa mezani akisubiri. Simu yake inapigwa kutoka hospitali kwenye chumba alicholazwa Charles, na taarifa za daktari zinaonyesha kugundua juu ya sumu ya cyanide ambayo inatokana na mbegu za matufaa. Matthew na askari wengine wanasikiliza. Mama Arya anayaacha matufaa hapo nyumbani kwa Mohit, kisha anaishtua alamu ya moto. Mohit anapigiwa simu juu ya moto nyumbani kwake. Askari wanaenda naye, lakini wanapofika wanagundua ilikuwa ni alamu ya uongo.
Matthew anaamua kutoondoka na kuingia nyumbani kwa Mohit kilazima. Matthew anawaambia askari wapekue nyumbani kwa Mohit. Kwa bahati nzuri au mbaya, yeye anakuta bangi chooni kwa Mohit. Askari wanaongeza upekuzi. Askari wanayakuta matufaa kwenye ndoo ya taka. Kumbe ni Mama Arya amembambikizia Mohit msala wa kumwekea sumu binamu yake, yani Charles. Hii ni kuanzia kwenye blender hadi kuweka searching ya namna ya kutengeneza sumu huko Google. Vidhibiti vyote vinambana Mohit na anakamatwa kwa kosa la kujaribu kuua. Lakini baada ya kuondoka, Mama Arya alikuwa amechoka sana na alifanya kosa moja kubwa, akaacha miwani yake ya macho, na kwa bahati mbaya Matthew anaiona, anaichukua na kugundua ni ya nani, lakini hii inakuwa ni siri yake. Baada ya kurudi nyumbani, anakuta bado Arya anateswa na lile tukio la kubakwa, hivyo uoga umemjaa. Mama Arya naye anaumia sana kwa hili. Siku inayofuata Mama Arya anaenda kumtembelea Charles hospitali akijidai kuwa yeye ni mwalimu wake. Tukumbuke kuwa Mama Arya ni mwalimu wa biolojia huko shuleni kwa kina Arya, na ndio maana akaweza kutengeneza sumu kwa kutumia mbegu za matufaa. Mama Arya anaanza kumuuliza kwa kejeli Charles juu ya nini kimemtokea. Charles hawezi kujibu chochote kwa kuwa amepooza kabisa. Kwa hasira anamnongoneza Charles namna tukio la kumbaka binti yake linavyoitesa familia yake. Anamwambia kuwa na yeye Charles hatausahau ule usiku na atajutia siku zote za maisha yake. Anamweka wazi kuwa wao walimkejeli binti yake kuwa amuite mama yake. Mama yake mwenyewe ndiyo yeye. Charles anazidiwa kutokana na uoga. Mama Arya anaondoka akiwa amemwachia vipande vya matufaa. Hapa anaweka wazi kuwa yeye ndiyo aliyemtilia sumu kwenye zile supplements. Arya akiwa hana raha anapata message kutoka kwa rafiki yake. Hii ni habari ya kukamatwa kwa Mohit baada ya kumwekea sumu ndugu yake, yani Charles. Kifupi, Mama Arya aliua ndege wawili kwa jiwe moja. Arya anafurahishwa na hizi habari. Sasa amepata nafuu kabisa. Anamwambia baba yake kuwa sasa ana utayari wa kwenda popote pale ili kutuliza akili. Baba Arya ana furaha kubwa kuwa binti yake sasa amefunguka baada ya kumbembeleza kwa muda mrefu sana. Mama Arya anamfikisha binti yake mdogo shuleni, lakini anaporudi kwenye gari yake anakutana na Matthew ambaye anamtega kusaini saini ya vipimo vya Arya kwa ajili ya uchunguzi. Mama Arya anapojaribu kufanya hivyo anagundua anahitaji miwani. Matthew anampa miwani aliyoikuta kwa Mohit akidhani kwamba amemweza kweli Mama Arya, lakini Mama Arya anatoa miwani mingine inayofanania na ile akijidai kuikana kabisa. Matthew anamweka wazi Mama Arya kuwa amegundua ni yeye amembambikizia kesi Mohit, na anamuonya juu ya huyo mtu wa nne aliyebaki kuwa ni muhalifu mkubwa, hivyo ni hatari kwake. Matthew anamshauri Mama Arya hasifanye kazi ya polisi, yani ya kuwaadhibu wahalifu. Anamwambia pia akipata vidhibiti vya kutosha hata yeye atamkamata. Mama Arya anaondoka zake. Baba Arya anampa taarifa njema Mama Arya juu ya kurejea kwenye furaha, lakini Mama Arya hapati furaha sana kwa sababu anajua kuna kazi hajaimaliza, yani kuna muhalifu mmoja amebakia. Mama Arya anakutana na DK na kumsisitiza atafute taarifa za mbakaji aliyebaki kwa haraka sana, kwa kuwa polisi wameanza kuwa na wasiwasi naye. DK anasema mbakaji aliyebaki ambaye anaitwa Jagan hayupo ndani ya mji, hiyo ndio maana hakuwepo hata kwenye msiba wa baba yake mwenyewe. Anaahidi kumfuatilia pindi akimwona amerudi mjini. Mama Arya anamshukuru DK kwa msaada wake wote, kisha anaondoka. Kumbe muda wote huu Matthew alikuwa anawasikiliza. DK anapoondoka, Matthew anamfuata na kumbana kwa maswali juu ya nini kinaendelea kati yake na Mama Arya. Anamchukua na kwenda naye polisi kwa ajili ya mahojiano. Huko polisi, DK anaendelea kugoma kutoa ushirikiano. Hili linamkasirisha Matthew, lakini mkubwa wa kituo anakuja na kumuita Matthew pembeni akimkataza kuwahoji watu kwa ule utaratibu, kwani ni hatari kwa jeshi la polisi iwapo kesi hiyo ikifika kwenye vyombo vya habari. Anaamuru DK aachiwe. Jagan anarejea mjini. Anaenda gerezani kumtembelea Mohit. Anamuuliza ni kwa nini alimwekea sumu Charles. Mohit anakataa na kusema sio yeye, hawezi kumfanyia hivyo kaka yake. Anamwomba Jagan amtoe, kwani inawezekana kuna mtu anawafanyia vile, hivyo inawezekana Jagan akawa ndio target inayofuata. Jagan anaondoka bila kumsaidia Mohit.
Jagan anafika hospitali, DK anashtuka kumuona. Jagan anamuuliza Charles ni nani aliyemfanyia vile. Kwa kuteseka sana, Charles anateseka kutaja jina hadi mwisho wa siku anamtaja mam, yani akimaanisha mama. Jagan anaelewa ni mama wa yule binti waliyemwambia amuite mama yake, yani Arya. Baada ya kusikia jina la mama yake na Arya, Charles anazidiwa tena baada ya kupata uoga na mwisho wa siku anakufa. Jagan anaumizwa na hili. Jagan amefika nyumbani kwa kina Arya, lakini anaambiwa kuwa familia nzima imesafiri. Anapoondoka anagundua DK anamfuatilia. DK anaendelea kumfuatilia Jagan bila ya kujua kuwa Jagan anamuona. Akiwa na taarifa za kutosha, DK anafika ofisini kwake. Anawasiliana na familia yake kisha anampigia simu mama Arya. Kabla hajaongea kitu chochote kwa mama Arya, Jagan anafika ofisini kwake. DK anakwama kuongea. Mama Arya anakata simu baada ya kuona ukimya. Jagan anamshambulia DK na kuichukua simu yake kisha kupiga namba aliyotoka kupiga. Mfanyakazi kutoka upande wa pili ambao DK alipiga anajitambulisha kuwa yeye yuko kwenye apartment gani. Jagan anazijua hizo apartment. Anamuua DK bila ya huruma, anafuta data za CCTV zote kisha anatokomea. Familia ya kina Arya inaendelea kufurahia mapumziko mafupi huko nje ya mji. Furaha imerejea kati yao, ingawa Arya anaendelea kupata nafuu taratibu. Matthew na askari wengine wanamkuta DK akiwa ameuawa. Matthew anaangaza macho kwenye ofisi ya DK, hususan kwenye picha. Anagundua kuwa DK hakuwa mtu wa kawaida, bali alikuwa ni mtu mwenye akili za ziada. Anaichukua miwani yake na kukuta memory card ikiwa imefichwa. Hii inamaanisha miwani ya DK ilikuwa ni kamera pia. Hivyo kila sehemu aliyoenda, kila aliyeongea naye amerekodiwa kwenye hii miwani. Matthew anatazama vilivyorekodiwa kupitia ile miwani. Hii ni kuanzia mazungumzo ya DK na mama Arya hadi siku anayouawa. Baada ya kutoka kufurahi, familia ya wakina Arya inarejea nyumbani. Mara umeme unazimwa. Baba Arya anaenda kutazama kwenye switch, anakuta mlinzi kauawa. Jagan anatokea na kumpiga risasi baba Arya. Arya akiwa anawasha mshumaa, uso kwa uso anakutana na Jagan. Anachanganyikiwa na kujawa uoga. Mama Arya anafika na kumwambia Arya akimbie. Anamwita mume wake bila ya mafanikio. Jagan anamfuata na kuanza kumshambulia, kumkosesha pumzi kwa kutumia mfuko wa plastiki hadi anapohakikisha hapumui. Jagan anatoka na kuanza kumfuatilia Arya. Arya anaendelea kukimbia kwa uoga mkubwa. Mama Arya anapata fahamu. Mama Arya anatoka na kwenda kumwahi Jagan asimdhuru Arya ambaye alikuwa amejificha. Jagan anamshambulia mama Arya kwa mti na sasa anataka kumuua. Matthew anafika na kumpiga risasi ya mkononi Jagan. Piga ni kupiga inatokea. Matthew anafanikiwa kumshinda Jagan na kuishika bastola yake. Ghafla mama Arya naye anamnyooshea bastola Jagan akiwa na hasira kubwa. Matthew anamwamuru asimuue kwa kuwa tayari anavidhibiti. Pia Matthew anaongezea kuwa ametoka kwenye nyumba ambayo walikuwepo, mume wake bado yuko hai pamoja na binti yao mdogo, na polisi wengine wanampeleka hospitali. Anasema polisi watashughulika na Jagan. Mama Arya anashusha bastola na kusema kuwa akimwacha hai Jagan atarudi kuwadhuru. Hii ni kwa sababu hilo limetokea hapo kabla. Anaongea huku akilia kwa uchungu. Matthew anaguswa na hilo, anampa bastola kumuua Jagan iwapo anataka hivyo. Jagan anapata uoga mkubwa na kuomba asiuliwe. Arya ambaye amejificha anamsikia Jagan akijitetea na kutaja namna mama Arya amedili na wao wote. Hili linamgusa Arya na kutoka mafichoni. Mama Arya bado amenyoosha bastola kwa Jagan. Matthew anasema anayajua yote hayo, anaendelea kumsisitiza mama Arya ampige risasi Jagan. Arya ambaye ametoka mafichoni anaita mam kwa mara ya kwanza, kwa maana huyu ni mama yake wa kambo, na hapo kabla Arya alikuwa akimfanyia viburi sana na aligoma kumchukulia kama mama yake. Hii inamaanisha sasa ameujua upendo mkubwa wa mama yake huyu wa kambo na hataki kumchukulia kama mama wa kambo bali mama mzazi. Mama Arya anampiga risasi Jagan, Jagan anakufa. Matthew anaondoka akiwaacha mama Arya na Arya wakikumbatiana kwa upendo, na hapa Arya anamwambia mama yake kuwa anampenda. Mama Arya anasema anampenda pia.
Naam, huo ndo mwisho wa filamu ya MOM. Kumbuka kusubscribe katika chaneli hii ya Telebongo, kwani kuna filamu nyingi ambazo tutazifanyia recap na kuzifanyia uchambuzi wa kina zaidi. Tukutane kwenye filamu ijayo.